Mimi ni Mmbelwa Bandio. Hii ni sehemu ya pili ya mazungumzo yetu na Mheshimiwa Balozi Mustapha Nyang'anyi ambaye alikuwa mkarimu sana kuketi nasi na kutupa maelezo mengi kuhusiana na maisha yake. Ameeleza mengi. Karibu jiunge nasi katika sehemu ya pili.
Zile mbinu za kuchukua program ya kuchukua fomu, kurudisha fomu, uchaguzi na kura za maoni na nini inafanyika kati ya Julai 5 na Julai 21. Nikalenga live hapo hapo, nikachukua live.
Ikulu.
Nikatoka.
Kwa hiyo hukutoka moja kwa moja, wakati ulikuwa ni likizo tu.
Ninakwenda live yangu siku 28 unakuja nyumbani. Afika kapitia makao makuu ya chama ya wilaya pale, nikaomba fomu yangu. Nikajaza, nikawapata wanaoniunga mkono, wanatakiwa watu 25.
Wadhamini.
Basi nikatafuta, kapita pita katika vijiji mbalimbali, na kwa sababu nilikuwa famous mtangazaji wa Radio Tanzania TBC,
Haikuwa shida.
haikuwa shida. Nikawapata 25 tayari, watu maarufu tu. Ilikuwa sio kama sasa. Ilikuwa siku ile ya mwisho wa kurudisha fomu, wiki moja baadaye mkutano mkuu wa wajumbe kutoka matawi yote, mnakuja pale, halafu mnajieleza mmoja baada ya mwingine. Baada ya pale mnapigiwa kura, anayeongoza mpaka wa mwisho. Baada ya pale majina yanapelekwa kwenye halmashauri kuu, wanatazama, halafu wanafanya selection ya watu hao wawili, na alama ilikuwa ni jembe na nyumba.
Kwa ikimaanisha
Alama yako mgombea wawili, wanachaguliwa wawili, basi mmoja anapewa alama ya nyumba na mmoja alama ya jembe.
Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni badala ya picha yao?
Picha haikuwa picha.
Hakuwa picha. Kwa hiyo inakuwa jembe na nyumba ndio zinazo. Okay.
Jembe Nyang'anyi, nyumba fulani, au Nyang'anyi nyumba, huyu mwingine
Okay. Mwaka 1970 hiyo.
70.
Okay.
Lakini ilikuwa naomba niseme jambo ambalo nafikiri watu wengi hawalijui. Nilipofanya hiyo kazi hiyo, nikachukua fomu nikajaza kwenye mkutano mkuu ule wa wilaya. Of course walikuwa kwa watu wananipiga vita, wakaniuliza maswali ya ovyo, nikayajibu vizuri, nikapata max. Yaani kura nilizopata mimi robo tatu ya kura zote nilipata. Waliobaki tulikuwa 22 tuliogombea. Katika hao kura zilizobaki wakagawana, theluthi moja wamegawana hao wengine. Zote mimi nimechukua. Nikarudi Dar es Salaam. Kimya. Dar es Salaam hawana habari wala Ikulu haina habari. Nikarudi kazini. Nafanya kazi. Septemba, Julai hiyo, August, Septemba halmashauri kuu ya taifa inakutana sasa. Mwenyekiti si baba wa taifa, rais wangu namfanyia kazi kila siku, tunaonana Ikulu. Basi unakwenda kwenye halmashauri kuu, mkutano wa siku mbili. Siku ile ulipokwisha mkutano, amerudi, nastukia Butiku nani naitwa haraka. Mustafa, njoo. Mwalimu anakuita. Roho yangu pa. Kaingia. Mwalimu, shikamoo. Marhaba. Badala ya kwamba amenuna amekasirika, namuona anacheka. Nikafurahi. Sasa ananiambia sasa, ananisema sasa kiutu uzima. Hatua gani? Unaondoka hapa bila kutuaga bwana? Kaambia mwalimu, kuna safari nyingine huwa mtu haagi, unaweza kuaga alafu ukakwama. Kwa niliona mimi niondoke kama nilivyoondoka. Akasimama kwenye kiti, akaja akanishika bega, utashinda lakini wewe Mswahili wewe. Nikamwambia naam, 65% ninayo. Akainama. Sasa unangoja nini hapa?
Akimaanisha kwamba nenda huko.
Unangoja nini hapa? Sisi tumekushamaliza kikao, majina yametangazwa, kila kitu. Wenzako ngoma imekushaanza, wewe unafanya nini hapa? Kaambia kuna utaratibu, natakiwa niandike barua ya kujiuzulu kazi. Unapoteza wakati, nenda, ondoka. Siku ya pili yake nikaondoka. Hakuna rekodi ya barua ya mimi kujiuzulu kazi. Nimeondoka siku ya mpaka leo, hata ukitafuta utatafuta, hakuna. Resignation letter? No way. Anyway, nikaondoka, kafika nyumbani moja kwa moja kwa wazee. Wiki moja baadaye tunaanza kampeni. Tukaanza piga kampeni, piga kampeni, ilikuwa kama wiki 21 days tukamaliza, nikashinda kwa margin kubwa.
Na sasa ni uchaguzi kamili au sasa ulikuwa ni uchaguzi wenyewe?
Uchaguzi wa Oktoba 1970, general election, nikashinda kwa mara ya kwanza, nikashinda. Nikafurahi, nikatulia, nikapanga sasa nifanyeje. Makao makuu yangu na nyumbani kwangu Dar es Salaam, Temeke South ndio nilikokuwa nakaa. Nimechaguliwa mbunge Kondoa, hata nyumba sina.
Okay.
Hapo Kondoa mjini hapo nyumba ninayo kijijini, lakini hapa mjini sina hata kibanda. Ikabidi ni kazi kubwa, nikaanza kupanga mipango yangu. Nilichofanya cha kwanza ni kuihamisha familia yangu kutoka Dar es Salaam Kondoa. Nimetafuta mahala, nimepanga nyumba. Panga nyumba mahali pazuri, pana staha na pana usalama. Wakati huo na watoto hawa wawili, na Huseni na Asha. Basi tukaanza mapambano bungeni. Ilikuwa kazi kwa sababu ajabu, mwaka huo Youth League vijana, yani watu waliokuwa under 30, vijana wengi wengi waligombea na wengi tulishinda. Kwa hiyo fresh thinking ikawa tabu kwa mawaziri wazee waliokuwa hapo bungeni miaka mingi, tukawapa tabu kweli.
Kwa hiyo naendelea kwenye bunge, tunasema changamoto za kuwepo na vijana kwenye bunge si kitu kigeni.
Na ni si kipya, kimeanza wakati huo 70.
70.
Tukapambana pambana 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 pambana. Mwalimu anatazama tu, akaona hao vijana Youth League yao sasa dawa yake ni kuwakabidhi majukumu.
Hata
Basi kikao cha mwisho tumefanya Desemba, Januari, cha bunge Januari 71.
kikao cha bunge.
Wiki moja baadaye tumerudi, bunge limeahirishwa. Wiki moja baadaye nafuatwa na polisi saa 7 usiku nyumbani kwangu. Mkuja kikosi cha polisi toka Dodoma, wametumwa waje wanichukue bila kukosa nifikishwe Dodoma kwa RPC. Wamekuja kivita vita, kuja na gari na askari 6 na silaha. Nikatoka, walipogonga nikafungua, wakaja wakanizingira na kuna silaha zao. Nawauliza kuna nini? Nasema unatakiwa haraka sana tuende Dodoma. Nyinyi nani? Nasema sisi polisi. Na hakika gani nyinyi polisi? Hebu nipeni vitambulisho vyenu. Akaleta vitambulisho vyao vyote 6. Nikamwambia mama yao, hebu andika majina na namba zao.
Naam.
Kaandika, kawarudishia. Sawa mama watoto, Kama kuna salama tarudi, kama hakuna salama tunza watoto, lea watoto tu, hamna neno, Mungu atakusaidia. Kaingia kwenye gari. Kwa hiyo Kondoa, habari zilizobaki ni kwamba mbunge akakamatwa.
Akamatwa na polisi.
Kaondoka 11 alfajiri nimefikishwa Dodoma. Fika RPC anaanza kuniletea maneno ya ajabu. Bwana Manyang'anyi, unajua siasa ni mchezo mchafu sana. Sasa unafikiri katika mambo yako mfanya? Nikamwambia, hey, Bwana Mikidadi, alikuwa anaitwa Mzee Mikidadi Juma. Tafadhali, tafadhali. Umetuma askari bila arrest warrant kuja kunichukua. Nimekuheshimu, nimekuja. Nikidhani utaniambia kwa nini umetuma askari kuja kunikamata. Badala yake unaniuliza mimi. Tuheshimiane bwana. Anasema usianze kunifyatulia maneno. Twende, twende, twende. Twende, twende. Twende wapi? Twende. Mimi nimetumwa nikuchukue nikulete hapa. Sasa nakupeleka kwa mtu aliyenituma. Twende. Tunakwenda kwa nani? Kwa admin sec, afisa tawala wa mkoa. Mzee mmoja, sijui yuko hai maskini, Gwagilo alikuwa anaitwa, Mzee Gwagilo. Basi nikapelekwa pale pale. Kufika pale 11:30 sasa. Nakuta nyumba, chai, kila kitu kiko tayari. Kuna nini? Anaambia tulia bwana. Kamera tulia, nielezeni hii fracas yote ni. Mimi mke wangu na watoto wanalia huko.
Hamna simu kusema kwamba utanyanyua tu na kuwapigia sasa.
Hamna simu, hakuna simu wakati huo.
71.
Itoka wapi? Ambia usitupandishie. Ngoja saa 12 kamili katibu mkuu ofisi ya Rais Dickson Nkembo atapiga simu, utazungumza naye. Wewe muulize maswali yote, sio sisi hapo, usisumbue. Tukazungumza 12 hiyo kapewa. Mustafa, naam. Habari za Kondoa? Nikamwambia mbaya.
Kisa
Mnamtumia polisi kunikamata kwa sababu gani? Ni makosa nini? Asema tulia bwana. Mwalimu anataka kuzungumza na yeye saa 1. Ala, kidogo roho kwatu inakuwa tu kidogo.
kwatu.
Hivi rais huzungumza na mhalifu? Haingii akilini.
Itakuwa jambo jema hili.
Basi nikatulia. Saa 1 ngr. Bwegele. Na mwalimu amepatikana huyu hapa. Kapewa. Mustafa, naam. Mwalimu nikamwambia shikamoo. Uko Dodoma hata? Nikamwambia naam. Pole safari. Nikamwambia la, nimeteseka, nimekamatwa na polisi. Hata hivi RPC yupo hapa. Labda ndivyo mlivyo. Kwani makosa? Asema nafanya mabadiliko ya serikali leo jioni, na wewe utahusika. Maelezo mengine utakuja kunieleza ukifika Dar es Salaam. Kwa heri. Asante mwalimu. Pale pale nikamgeukia RPC nikamwambia, nataka sanduku langu la nguo liletwe leo. Tafadhali waambie polisi wako waende kwa mke wangu awape sanduku la nguo. Hivi nilivyoondoka ndio hivi hivi. Itatimizwa. Ananipigia simu sasa. Ananipigia saluti sasa.
Nakupigia saluti sasa. Okay.
Itatekelezwa. Sawa. Nipeni tiketi yangu. Saa 1:30 napelekwa Dodoma Airport. Ndege inatoka Mwanza. Ilikuwa East African Airways. Napita pale mapema. Na tukapanda ndege pale. He, naingia kwenye ndege nakuta baadhi ya wenzangu wako mle lakini wanapingwa, wamefungwa na polisi. Wabunge wawili. Marehemu Sobi Mageni kawekwa dirishani, hapa kakaa polisi, mkono huu na pingu. Ala. Tazama mbele kule, ala. Roho yangu haipo.
Nakushtuka.
Wao wamekuwa escort na polisi, mimi niko huru. 3 kamili tunatua Dar es Salaam. Kuteremka tu zile station wagon 404 zilikuwa ndefu zile za vijana wa Ikulu. Nyang'anyi. Hawa jamaa wanafika ndio wanafunguliana pingu na wakaingia kwenye gari.
Safari ikaanza.
Kwa kuanzia pale wote mkawa kwenye gari moja.
Wote tukaa kwenye gari pamoja.
Lakini mpaka pale hawajui kinachoendelea.
Hawajui na mimi sijui vile vile.
Lakini wewe ulishaongea na rais na wao,
Mimi nimeongea na rais amesema, hakuna kueleza. Utaeleza unaeleza nini bwana?
lakini wao walipata kuongea na rais pia.
Sijui.
Okay.
Tunafika Ikulu tunakuta watu wamejaa tele. Basi baada ya muda wanaanza watu kuitwa mmoja mmoja. Sasa wanaita walianza kutangulia ni mawaziri. Waziri. Maliza. Sasa mtu akitoka kule ndani kule kwa mwalimu kule hataki kuzungumza na mtu yoyote, ni anatoka kaiva, anakimbia, anaondoka kabisa, hataki kuzungumza na anyway, tukaenda wakamalizika mawaziri. Wa kwanza afya, mimi ni naibu waziri afya, sasa ndio wa kwanza. 72.
1972 sasa hivi.
Fika pole safari, nikamwambia asante mwalimu, lakini tumepata tabu kidogo. Kamweleza sasa imekuwaje? Imekuwaje? Sasa mwalimu Kembo aliona umempa orodha ile saa 11 na unawataka wale watu saa 4 hapa wao wamefika hapa. Hakuona njia nyepesi ya kuweza kuwapata na kuwafikisha hapa saa 4 leo zaidi ya kutumia RPC, ma RPC polisi.
Sasa hivi kutumia watu
Bwana, naam, na kupeleka Wizara ya Afya ukanisaidie, msaidie waziri wa afya kudhibiti kusitokee milipuko ya maradhi kwenye vijiji vyangu ambavyo navianzisha. Sawa mwalimu. Sasa sijaondoka, nimekaa. Vipi? Lakini mwalimu, mimi nilikuwa namheshimu, simuogopi. Mwalimu, nimefanya kazi kwako ofisini kwako Ikulu kama deputy press secretary. Mimi ni mwandishi wa habari. Unanipeleka kwa madaktari na manesi, mimi nitaweza nao? Akanitazama, akaniambia, umewahi kusikia hadithi ya Jongoo na mwanaye? Sijaisikia mimi. Mwana Jongoo alimuuliza mama yake, mama, mbona miguu yangu mingi sana, nitatembeaje? Mama Jongoo akamjibu mwanaye, tembea. Na akatembea. Sasa mimi nakwambia nenda.
na ukaenda.
Sasa unaendelea utabishana nayo juu ya nini tena? Nenda. Kaondoka.
Kwa na hapo ndio kazi ambazo zilianza. Tunapozungumzia kazi ya kiutawala hasa katika nafasi za unaibu waziri, kwa sababu tunajua umekuwa hapo, umekuwa kwenye afya, kwenye maji, kwenye
Ndio nikaanza unaibu waziri pale, na bahati nzuri kweli nimefanya kazi na madaktari, nikajenga mahusiano mazuri, nikaelewa mambo mengi ya afya. Nimeachwa wizara hiyo miaka 6 kama naibu waziri, 72 Februari mpaka 78.
mpaka 70. Na ulikuwa juu waziri ulikuwa ni yule yule, mawaziri walikuwa wanabadilishwa.
Hapana, mawaziri wabadi.
Lakini
Mzee Mwinyi ndio nilianza naye 72 mpaka 75. Mzee Mwinyi akahamishiwa wizara ya mambo ya ndani, nikaletewa waziri Dr. Leader Sterling, mzungu mmoja alikuwa mbunge wa kuteuliwa. Nilifanya naye kazi kwa miaka hiyo 75, 76, 77, 78, nikahamishwa. Nikapelekwa wizara ya maji kama naibu waziri na Alnur Kasam waziri wa maji.
naibu waziri.
Maji, nishati na madini ilikuwa wizara moja. Mimi nikapewa jukumu la maji vijijini. Nikahangaika nayo ya mambo ya maji vijijini kwenye vijiji vya ujamaa. Sasa nahangaika nayo. Baadaye
79.
79 nikapelekwa mawasiliano na uchukuzi.
Kafanya kazi pale 80 nikapanda daraja sasa kuwa waziri kamili, ardhi, nyumba na maendeleo vijijini. Na kazi kubwa aliniagiza nihakikishe tunaanza utaratibu wa kuvipima vijiji vyake vyote, vijiji vyote vya Tanzania vipimwe. Nikaanza kazi na upimaji wa ardhi kwa kutumia ndege, tukaendelea na kupima na viwanja mitatu.
Na pale ulikaa kwa miaka mitatu tu. Na kazi mlikamilisha au
Wapi, haijakamilika mpaka leo, haijakamilika ya kupima vijiji vyote bado.
haijakamilika? 83 kaingia kwenye wizara ya biashara.
83 nikaenda biashara, na nayo ni hiyo hiyo kwamba nenda biashara kahakikishe vijiji vyangu vinapata bidhaa. Wakati huo tuna utaratibu na RTCs, kampuni za biashara za mikoa, bidhaa zitoke huko zinakotoka, zikifika pale bidhaa zipelekwe kwanza kwenye maduka ya vijiji huko. Lakini watu waliokuwa wanaendesha hizo RTCs walikuwa wagumu, nimehangaika nao kweli kweli, hawafuati kanuni wala taratibu.
Hapo hapo kwa mwaka mmoja.
Mwaka mmoja mgumu,
Kaenda
ndio mwaka ambao unamkumbuka marehemu Sokoine alikuwa anafukuza yani uongozi mzima wa RTC toka manager wa mkoa mpaka store. Mimi natakiwa nikazibe. Nilihangaika kweli. Mwaka mmoja huo nikachoka sana. Siku moja katika kumpokea anatoka safari zake za kawaida, yeye rais kanitazama, njoo Mustafa, vipi, mbona umechoka sana?
hapo tunampokea Mheshimiwa Rais.
Kama naam, nimechoka mwalimu. Sasa basi, asante, nimeelewa. Akasema tu nimeelewa. Wiki iliyofuata nahamishwa. Nasema sasa utakuja ofisini kwangu.
Na hapo ulikuwa katika ofisi ya rais ukishughulika na nini sasa?
Sasa unataka nikueleze?
Kwa ni waziri wa nchi ofisi ya rais.
Basi
Bas. Na pale ukakaa mwaka mmoja.
miaka miwili mpaka 85 anaondoka, kaniacha mimi pale.
Miaka miwili kwa 84. Kwa ulipoingia uongozi mpya.
Mimi nikapelekwa mawasiliano sasa na uchukuzi. Mawasiliano, uchukuzi na ujenzi. Hizi tatu leo ni moja ilikuwa. Basi hapo tulibishana, wakati tunabishana juu ya yeye kuondoka kwamba Mustafa inabidi rais anayekuja mumsaidie. Nikamwambia na mimi naondoka. Anasema haiwezekani, huwezi kuondoka.
Kwa nini ulikuwa unataka kuondoka? Kwa nini?
Kwa nini? Sasa tuna matatizo katika nchi. Matatizo hayo mtu ambaye anachemka hapa kuweza kutusaidia kuvuka matatizo ni yeye, anaondoka, alafu huyu mwingine hatujamjua nani atakuja. Turesist. Ni resist mimi ofisini kwake, ni resist kwenye kamati kuu, lakini akafika mahala akatutisha sasa. Hivi mimi moyoni mwangu na akilini mwangu urais basi. Nani anaweza kunilazimisha? Nani anaweza kunilazimisha urais?
Kwa hapo mlimuelewa mkakubali.
Nimesema basi. Tulimwelewa. Na amekwambia ni nani mimi naondoka hapa Tanzania. Niko hapa. Tutamtafuta mwenzetu mmoja, tutamweka kuwa rais, halafu tutasaidiana naye kuendesha nchi.
Kwa umesema kabla ulikuwa umeshamwambia kwamba ukiondoka na mimi naondoka. Kwa hiyo baada ya hapo ukasema kwamba okay, utakayemleta ambaye ataonekana kwamba yuko sawa, tutafanya kazi.
Basi. Basi. Nikaenda ugombea ubunge, nikapita pita, Mzee Mwinyi akaniweka kwenye wizara gumu, wizara la ovyo, ujenzi, mawasiliano na uchukuzi.
Sasa uchukuzi.
Nimehangaika nayo miaka 4. Mwisho nikasema hapana, sasa rais, hebu tafuta aje mtu mwingine hapa. Wizara hiyo ina historia mbaya. Waziri mmoja aliugua ugonjwa wa moyo.
Unafikiri kwa sababu ya kazi?
Naam.
Kipi hasa unasema kikubwa katika wizara hiyo?
Osh.
Majukumu yake, mashirika yote yanayoendesha uchumi Tanzania, reli, ndege, mawasiliano, simu, bandari, ni yote,
Yako katika wizara yako chini ya
barabara, ujenzi wa barabara, maintenance ya barabara. Tafadhali bwana.
kila kitu. Na tunazungumzia kati ya mwaka 1985 mpaka 1989
80 ndio naondoka pale baada ya kuzungumza na rais, nikamwomba kabisa kwamba nimetaumia. Akasema vema, maada umefanya kazi katika serikali miaka sehemu mbalimbali, nenda kwenye tume ya mipango. Kwa nikateuliwa kamishna wa tume ya mipango, na bwana mmoja alikuwa anaitwa marehemu, sasa ni marehemu Profesa Kigoma Ali Malima, ndio akawa mwenyekiti wetu.
Malima. Kwenye kati ya mwaka 1989 na 90.
Na 90. Tuko na nani? Mimi, Msekwa Pius na Mbogoro na Malima. Hii ndio tume ya kwanza ya mipango.
Na kwa ufupi tu ilikuwa nafanya
Kupanga mipango, yani yote yani kabla ya bajeti ile tunatakiwa watuletee, tuoanishe, yani mipango ioane.
yote ya serikali zote, kwa maana hii ilikuwa na nafuu kwa sababu umetoka kwenye wizara ambayo umesema kwamba karibu nakupa hata attack.
Hata
Sasa unakuja kwenye wizara, kwenye tume ambayo inapanga kila kitu cha nchi.
ambayo inapanga na wataalamu wengi wako wataalamu waliobobea, ma economists wanatusaidia
Okay.
tukafanya kazi vizuri tu.
Kwa mwaka mmoja
Mwaka wa pili nimekwenda pale Aprili 89, nikaondoka Julai kwa mwaka mmoja. Okay, kwa mwaka mmoja Julai 90 tutakwenda kwenye uchaguzi, nikagombea ubunge nikapita tena. Hiyo ni mara ya tano. Baada ya kupita, rais akaniteua kuwa mkuu wa mkoa wa Morogoro,
bado ukiwa mbunge wa Magharibi,
mbunge wa Kondoa. Kondoa. Basi
na ukawa Morogoro kwa miaka 3
hata miezi saba.
katika mkoa wa Morogoro.
Miezi saba nimekaa pale, nikaona huu mwaka huu wasaa huu sasa ndio kwenda kusoma. Na nilikuwa nasumbuliwa sana jimboni, kila nikigombea, huyu bwana hakusoma. Si form 4 tu mimi. Kwa sasa hii nirekebishe hili.
Karudi shule.
Nikaanza kuandika papers na submit kwenye vyuo mbalimbali. Papers, foundation papers. Baada ya kukaa tume ya mipango pale,
Kama umeshapata
idea. Pale nikaandika, nikapeleka Oxford, Cambridge, Harvard, wapi nikapeleka. March napata barua inanijibu kwamba foundation papers zako tumezifurahia na umekuwa selected kujiunga na Harvard University. Tutakuletea habari zaidi ya lini unatakiwa kuja huku na nini na nini na nini. Basi niko Morogoro. Nikiwa Morogoro ni mjumbe wa kamati kuu ya halmashauri kuu ya taifa,
Mbunge wa Bubu.
mbunge wa Kondoa. Basi tukaenda Kondoa bubu. Kaenda kwenye kikao, kufika kwenye kikao kule na barua yangu ile Harvard, nikamwandikia msaidizi wa rais, naomba nije nimuone rais leo jioni nyumbani. Yule bwana ndivyo alivyoelekezwa. Badala ya kunijibu yeye akaipass on kwa mwenyekiti, kwa rais moja kwa moja.
Nikashangaa kidogo, mara inarudi sasa, njoo nyumbani tule chakula cha jioni. Mwinyi. Basi siku ile kikao cha siku mbili, siku ya kwanza imepita, siku ya mwisho ya pili ndio naitwa. Basi jioni kaenda tufika, tukakaa familia kula chakula tayari tumemaliza, mara naona kina mama wanaondoka, tukabaki hao.
Oi.
Amenam, anauliza naam, unasemaje bwana? Nikamwambia nimekuja na maombi mawili kwako Mheshimiwa Rais. Nini? Nikamwambia nimepata bahati ya kuwa selected kujiunga na chuo kikuu cha Harvard. Eh? Harvard eh, akasoma. Hongera sana. Sasa kama sasa naomba mawili. Moja, mimi mkuu wako wa mkoa wa Morogoro naomba leave sabbatical ya mwaka mmoja. Hii kozi ni mwaka mmoja. Naomba sabbatical ya mwaka mmoja. Lakini pili, vile vile sina pesa za kusoma za kulipia ada. Naomba serikali yangu ndio itumikia kwa miaka yote inisaidie. Asa sawa. Kabonyeza, kamuita msaidizi, nipe waziri wa fedha. Waziri wa fedha wakati huo marehemu Kibona Steven akapatikana. Bwana, zile pesa za mafunzo za training zipo zipo kiasi gani? Zipo za kutosha. Vema, sasa kesho namleta waziri na mkuu wa mkoa wa Morogoro. Basi asante mzee, kaaga tukaondoka. Basi nimepewa ruhusa niondoke tarehe 1 mwezi wa 5. Mwezi wa 5 nijitayarishe, nitayarishe na family mahali pa kukaa na nini, ili tarehe 1 mwezi wa 6
Anza safari kurudi.
nije kwenye masomo.
Na hii ndio mwisho wa sehemu ya pili kati ya nne ya mazungumzo yetu na Mheshimiwa Balozi Mustapha Nyang'anyi ambaye alikuwa mkarimu sana kuketi nasi kuzungumza mambo mengi kuhusiana na maisha na utumishi wake. Usikose kuangalia sehemu ya tatu.